Lafdhul kathara, neno la wingi, fil Qur'an al-azim, katika Qur'ani tukufu. Kwa sababu leo hawa hizbiyun wana maneno nazungumza, nyinyi masalafi ni wachache, nguo za msikiti ni nyingi kuliko nyinyi. Wakasahau kuwa kuna malaika, wakasahau kuna majini pia, masalafi wapo, wakasahau hivyo. Akatokea mwingine yule akazungumza, wamfanyia radi Mufti Menk, wamfanyia radi sijui Zakir Naik, sijui wamfanyia radi sijui msanii. Hawa wana wafuasi wengi, sijui milioni 5, sijui milioni 20. Ndio nini sasa? Kwa nini tomato hizi? Jinga sana. Haya tawajibisha sasa, tawaambia sikizeni kwa makini. Lam yati lafdhu kathara fi nususi sharia illa ma ahli albatil. Waelewe kuwa haikuja tamko la wingi katika dalili ya kisheria isipokuwa pamoja na watu wa ovu, watu wa batil. Sasa huyu Mufti Menk wako ni mtu wa batil, Deobandi huyu sufi. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema, bal aktharuhum la yu'minun, bali wengi wao hawaamini. Hapa Allah anafanya rad, anawacharaza hawa wengi ambao wasioamini. Waqala ta'ala, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa aktharuhum la ya'qilun, na wengi wao hawana akili, hawa hawazingatii kwa akili zao. Waqala ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, walakinna aktharahum yajhalun, hakika wengi wao wapo katika ujinga na uzezeta na kibubusa, wengi wako hapo. Waqala ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa in tuti akthara man fil ard, na ukiwatii wengi katika ardhi, yudhilluka an sabilillah, watakupoteza wewe na njia ya Allah. Jawabu lake shalipata huyo. Sa wengi si dalili, si tuko wengi, si hata pia wanasiasa pia wako wengi, ni dalili. Michezo mipira ile, mipira sio kucheza mipira, sio watu wako wengi wanaoshuhudia watu 90, elfu 90, elfu 80, elfu, ile ni dalili ndio kwa haki. Sasa wale wanaangalia Old Trafford mpira wale, ama Stamford Bridge kule, wale wako sawa. Jamaa bana atakutusemesha bana. Allahu musta'an.